Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Hii ni worldwide news kuhusiana na suala zima la wasanii wa Bongo na wasanii wenzetu kutoka Nigeria, wasanii kutoka Nigeria wa Afrika wenzetu yani. Kidogo bwana wanazidi kutupiga gap, na hii ni kutokana na ile playlist ambayo ameitoa Barack Obama, ambapo ni kitu ambacho kimewafanya wabongo nao pia wawaulize wasanii wao wa kibongo kwamba lini na wenyewe nao pia ngoma zao zitakubalika kiduniani, yani duniani kote kama the way wasanii wa Nigeria wanavyokubalika. Kwa mfano hapa Bongo tunaona ushindani umezidi, lakini umezidi kihapa hapa kibongo bongo, yani Diamond wamezidi kushindana tu hapa hapa wenyewe kwa wenyewe, Diamond na Harmonize, lakini kwa upande wa kidunia zaidi ni kama vile wamelisahau soko la duniani. Yani hawa wote sasa hivi wanavimbiana tu kuonyeshana kwamba nani mbabe hapa Tanzania, wakati wenzao wanaenda kimataifa zaidi. Hilo bwana limejidhihirisha kutokana na listi ambayo imetoka. Tunafahamu kwamba Obama bwana huaga anatoaga playlist kila mwaka. Yani kila mwishoni mwa mwaka Obama huaga anatoa playlist, na mwaka huu pia Obama ametoa playlist tena ya ngoma ambazo anazikubali. Obama bwana ametaja listi ya nyimbo ambazo anazikubali. Obama of course ana hii tabia tokea akiwa bado ni tokea kipindi kile akiwa rais wa Marekani. Barack Obama alikuwaga anatoa playlist ya ngoma zake takriban kama 20 hivi ambazo amezikubali almost mwaka huo mzima alikuwa anazisikiliza. So Obama bwana ametoa tena hii list nyingine ambayo imekuja kuwafanya watu waanze kujiuliza, je, lini na sisi pia wasanii wetu hapa Bongo wakina Harmonize na Diamond labda watakuja kutajwa na wenyewe pia katika listi kama hii. So listi imetoka na kuna wasanii wa Nigeria by the way humu ndani wamewakilisha, na ni kitu ambacho ni very unique kweli kweli kwa mtu mwenye wadhifa mkubwa kama huyu kutoa listi ya ngoma zake ambazo anazikubali zaidi. Sasa ni kwamba kama ilivyo ada kwa rais maarufu, kwa mfano kuna page hapo ameandika kuhusiana na hiyo habari, wameandika kwamba kama ilivyo ada kwa rais maarufu wa Marekani Barack Obama kuweka wazi baadhi ya nyimbo alizozipenda na kuzisikiliza ndani ya mwaka kwa muda wa miaka kadhaa sasa. Rais huyo mstaafu wa Marekani amekuwa akifanya hivyo kwa upande wa muziki, movie na vitabu alivyopendezwa navyo kwa kila mwaka. So Obama aliandika kwamba I always enjoy sharing my end of the year music playlist with all of you, and this year I had a lot of songs. Here are some of my favorite. Obama akaandika kwamba are there any songs or any artist I should check out? Ameandika hivyo rais maarufu wa USA Obama kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa mwaka 2022 baadhi ya wasanii kutoka Afrika kama vile Nigeria na ngoma zao kama vile Last Last ya Burna Boy na Calm Down ya Rema zimeweza kumkosha Barack Obama na kuziweka kwenye playlist yake ya mwaka huu hapa yenye nyimbo zaidi ya 20. Baada ya wasanii kutoka Afrika kupenya katika playlist ya Obama kwenye hali ya kustaajabisha, nimejikuta nikijiuliza kwa nini hakuna nyimbo hata moja ya msanii Diamond Platinumz wala Harmonize iliyopata nafasi ya kuingia kwenye playlist hiyo. Je, ni kwamba ngoma za Dangote zote ni mbovu au bado hazijafikia masikioni mwa rais maarufu duniani Barack Obama? Je, 4 US Tour, USA Tour hazikuzaa matunda kwa Diamond Platinumz? Unafikiri ni lini ngoma za wasanii wakali kutoka Tanzania na wenyewe pia zitafika masikioni kwa watu maarufu na mashuhuri duniani kama hivi kwa Obama alivyozipata ngoma za Kinigeria kuingia kwenye playlist yake ya mwaka? Hicho ndo kitu ambacho watu wamekuwa wakijiuliza huko mitandaoni. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine wameandika the same thing kwamba je, ni nyimbo gani ambazo umezikubali katika mwaka huu hapa 2022, rais mstaafu wa 44 kutoka nchini Marekani, Barack Obama amezitaja nyimbo zake 25 ambazo zimefanya vizuri kwa upande wake kwa mwaka huu hapa, huku wanamuziki watatu kutoka Afrika wakiwemo katika orodha yake. Obama amezitaja nyimbo kama vile Last Last ya Burna Boy, Rush ya Ayra Starr na Calm Down ya Rema kutoka Afrika. Na wakali wengine walioingia kwenye orodha hiyo ni pamoja na Kendrick Lamar, Beyonce, Lizzo, Bad Bunny na wengine wengi. So tukicheki sasa hii list yenyewe, nataka nikutajie hapa the way Obama ametaja nyimbo gani. Kuna ngoma kama vile hizi ndo ngoma ambazo Obama ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amezikubali. Hii ndo playlist yake ya mwaka 2022. Bwana Obama amekuwa na utaratibu huo wa kutaja nyimbo ambazo alizozikubali kila mwaka, kila mwishoni mwa kila mwaka. So kwa mwaka huu hapa 2022 Obama ametaja nyimbo kama vile The Heart Part 5 ambayo hii hapa ni ya Kendrick Lamar. Kuna hii hapa inaitwa Titi Peguento, hii ni ya Bad Bunny, hii ya Kimexico. Kuna Puff ambayo hapa ya jamaa anaitwa Ari Lennox. Kuna jamaa hapa, kuna nyimbo hapa ya Zach Bryan inaitwa Something in the Orange. Kuna nyimbo hapa ya kutoka Afrika ya mtu mzima Burna Boy ambayo inaitwa Last Last. Alafu kuna nyimbo inaitwa American Teenager ya Extra Klein. Alafu kuna Communication in My Cup, hii hapa ni ya The Banks pamoja na Ton. Kuna Pull Up ya Koffee. Alafu kuna Saoko ya Rosila, Rush ya Ayra Starr, Break My Soul ya Beyonce. Kuna Life is Good ya Sir ya Sa ambayo ameshirikiana na Riley. Kuna nyimbo inaitwa That's Where I Am ya Maggie Rogers. Kuna nyimbo inaitwa Dodinin, hii hapa ni ya Leila McGlay. Kuna nyimbo inaitwa Sunshine ya Froshe. Kuna Calm Down ya Rema. Kuna Problem With It ya Plains. Alafu kuna nyimbo hapa ya Feelings for You ya Xavier Omar. Alafu kuna Belize ya Danger Mouse na Black Tough. Alafu kuna hii hapa inaitwa Tema Gotich ya Omar Apollo. Kuna Homemaker ya Sadana Chiefs. Kuna Where I Go ya Her pamoja na wasanii wengine kadhaa. Kuna Shirt ya Caesar. Alafu kuna About That Time ya Lizzo na Round My Mind ya Adam Blackstone pamoja na Jasmine Savilan. So hizo ndo ngoma 25 za Burna Boy ambazo amezikubali, lakini hapo tumesikia nyimbo kama vile Calm Down pamoja na Last Last ambazo of course zimetrend sana kwa mwaka huu hapa 2022 kutoka Africa to the world, kutoka Nigeria. Hawa ni Burna Boy pamoja na Rema. Imefika mpaka kwa Barack Obama na ameamua aiweke katika playlist yake. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba kwa nini wasanii kutoka Tanzania au ni kipi ambacho wasanii kutoka Tanzania wajifunze ili na wenyewe nao pia waweze kufika katika level kama hizo, yani wapate hiyo worldwide recognition kutoka kwa watu tofauti tofauti duniani. Mpaka nyimbo za Burna Boy na Rema zimefika, it means kwamba hawa ni wasanii ambao sasa hivi wanakuwa considered kama international artist, tofauti kabisa na wasanii wetu hapa kibongobongo wamekuwa wanaishia tu Afrika Mashariki na Afrika tu kwa ujumla. Weka maoni yako katika comment section, wafanye nini na wenyewe pia watoboe kwenda kwenye engo hizo ambazo wenzao wa Nigeria wamefika. Toka tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.